Waganga wakuu wa wilaya pamoja na waratibu wa ufuatiliaji wa magonjwa wametakiwa kujidhatiti katika kukabiliana na tishio la ugonjwa wa Ebola kwa kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa IDSR. Hayo yamebainishwa leo na Kaimu Mkurugenzi wa Kinga kutoka Wizara ya Afya, Dr. Beatrice Mutayoba, wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa kwa timu hiyo ya wasimamizi wa halmashauri 8 za mkoa wa Kagera.
Leo hii tumezindua mafunzo kwa timu za uendeshaji za huduma za afya ngazi ya mkoa kwa maana ya RHMT, lakini pia na timu za uendeshaji za huduma za afya ngazi ya halmashauri kwa maana ya CHMTs. Na tuna halmashauri hapa zimefika 8, na tunashukuru Mungu kwamba wamefika wote bila uwakilishi, karibu wote wamefika. Na lengo kuu la mafunzo haya ni kufundisha timu hizi za uendeshaji wa huduma za afya kwenye ngazi ya mkoa, lakini ngazi ya halmashauri, masuala ya kujiandaa au tunasema preparedness ya dispensaries na hospitali zote mkoa wa Kagera zipo karibu 300, na kwa hiyo tutakuwa nao hapa wale watoa huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya karibu 300 na zaidi, ili tuwajengee uwezo kwenye masuala ya mfumo huu wa magonjwa yaliyopewa kipaumbele, lakini na yale ya mlipuko au tunasema IDSR. Lakini sambamba na hilo tunawajengea uwezo kwenye masuala ya preparedness au preparedness kwenye masuala ya ugonjwa wa Ebola. Lakini baada ya hapo pia tutakuwa na mafunzo kwa watoa huduma ngazi ya jamii. Zaidi ya 90 watakwenda kufundishwa mpaka siku ya Jumanne watakwenda kufundishwa ili waweze kuongeza ule uelewa wa kugundua watu wenye dalili kwenye jamii na kuweza kuwatolea taarifa katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia kupitia mifumo yetu. Kwa mfano tunayo ile namba ya 199. Kwa hiyo tutawafundisha hawa watoa huduma ngazi ya jamii zaidi ya 90 na tutawapatia simu janja. Tulijaribu kule Ngorongoro, tumeona imefanya kazi na imefanya kazi vizuri. Kujikinga, kama tunavyosema, kinga ni bora kuliko tiba. Na njia za kujikinga ni zile zile ambazo tunasema ni njia za kujikinga na magonjwa mengine ya kuambukiza. Tumeshafahamu namna ugonjwa wa Ebola unavyosambaa, unavyoenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, au kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Ni unatokana na kugusa au kula au kushirikiana na wanyama, jamii za sokwe, nyani, ngedere, swala na wanyama wa namna hiyo, swala, wanyama pori. Lakini pia kushirikiana na mtu ambaye ana maambukizi au ana zile dalili za maambukizi ya ugonjwa wa Ebola, kushika maji maji yanayotoka kwa mgonjwa wa namna hiyo, maji, machozi, mate, jasho na matapishi, kinyesi, mikojo. Kwa hiyo ni kujitahidi kwamba unapokuwa na una mtu wa namna hiyo, aidha kwenye familia yako au ndugu au jamaa, jitahidi sana kuepuka kushika maji maji yanayotoka kwa mgonjwa. Na ndio maana tunasema unapoona mtu ana dalili, toa taarifa haraka, mtu yule aje kuchukuliwa apeleke kwenye kituo cha afya. Lakini pia tabia ya kunawa mikono. Mikono ndo kila kitu. Unapokwenda hospitali kutizama wagonjwa, hata kama ni mgonjwa ambaye hana dalili za ugonjwa wa Ebola, kule kuna watu wengi wanapita, unashika vitasa, unashika sehemu, unashika hapa na pale. Ukirudi nyumbani, jenga tabia ya kunawa mikono kwa sabuni, lakini kuweka miundombinu ya kunawa mikono kwenye maeneo yetu, kwenye kaya, kwenye taasisi, kwenye shule, kwenye masoko, na hilo ndo ambalo tunaliongelea hata leo tunapokuwa tunawafundisha RHMT na CHMT, ndio mambo ambayo tunazingatia.
Naye mtaalamu wa maabara wa Shirika la Afya Duniani WHO Mura Ngoi amesema kuwa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameweza kupanga kuimarisha utayari katika mazingira ambayo ni hatarishi zaidi.
Wizara ya Afya na serikali ya Tanzania kwa ujumla imefanya juhudi kubwa, wote mtakuwa mashuhuda. Imefanya juhudi kubwa kwa sababu baada tu ya kusikia habari hizi za mlipuko kwa nchi jirani ya Uganda, Wizara ya Afya imeweza kukaa kikao na wadau pamoja na sisi WHO na wadau wengine kuzungumza na kupanga jinsi gani ambavyo tuimarishe utayari katika mazingira ambayo ni hatarishi zaidi. Wizara ya Afya iliweza kufanya review ya haraka haraka na kuweza Kuainisha mikoa mbalimbali ambayo yawezekana inahitaji msaada wa karibu zaidi, lakini inahitaji kupewa support ya nguvu kazi, vitendea kazi na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wadau WHO tunaona Wizara ya Afya imezingatia sana hali hii na imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha inaweza kutu coordinate partners wote, inaweza kumobilize resources na kuwezesha ufuatiliaji kwa karibu.